8 mpaka 18.
Marko sura ya 16 mstari wa 14.
Ndio.
Maneno ya Mungu yanasomeka hivi. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu.
Baadaye akaonekana na wale 11 wale, yaani wale mitume, baada ya 12 mmoja Yuda alijinyonga. Asema baadaye, baada ya kufufuka kwake Kristo akawatokea mitume kule Galilaya, aliposema ndiko mtakaloniona. Lakini alipoambiwa kwamba Yesu amefufuka, wengi walipinga, walibisha kabisa, hawakusadiki. Hata wale wanawake walioendea, mpaka walikimbia wengine kwenda kujiona, wakina Petro kwenda kukiingia kwenye kaburi, walipoona hayupo ndo wakaamini. Wanakimbia Yerusalemu, ndo wanakutana Yesu tayari ameshakaa ndani ya hekalu. Anasema nao Biblia akawakemea kwa kutokuamini kwao. Amen. Kwa sababu baadaye akaonekana na wale 11 na akawakemea kwa kutoamini kwao. Twende.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote. Anasema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Anasema atakayeamini na kubatizwa ataokoka. Yaani nitaka nianze utangulizi. Twende kwenye kitabu kinachofuata, mstari unaofuata hapa hapo, twende.
Amen.
Soma, twende.
Mstari wa 17.
Twende.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Amen. Wana Mungu, haleluya. Yesu amefufuka katika wafu. Anajua saa yake ya kutoka imeshafika, kurudi kwa Baba yake kwenye makao yake mbinguni. Biblia inatuambia hivi, alipowatokea mara kwanza, Yesu aliwaahidi tutakutana mahala, siku ya tatu nitafufuka, nitawatangulia kwenda Galilaya. Ile siku ya tatu alipofufuka, wale watu wakawa na mashaka sana. Biblia inatuambia hivi, alipoingia yule mwanamke kueleza kwa habari ya kufufuka kwake Yesu na jinsi alikutana na malaika waliompasha habari kwamba Yesu amefufuka. Biblia inatuambia hivi, wale mitume hawakuamini, na tunasoma maandiko kwamba Yohana yule mwana wa Zebedayo alafu na Petro wakakimbia mbio, wakalishuhudia lile tukio waone ni kweli Yesu amefufuka. Biblia inasema walipokwenda wakaambiwa kweli Yesu amefufuka. Baada njiani wakaanza kuziona zile habari za minong'ono kwamba yule aliyekufa, yule waliyempiga, waliozani wamemuua, waliozani wamemtesa, amefufuka, yuko kaburini, amefufuka kutoka kwa wafu, yu hai na tenda kazi. Na si hivyo tu, hata walinzi wanashuhudia, wameenda masokoni kukiri ukweli kwamba yule hakuwa mwanadamu, hakuwa mtoto wa Yusufu kama wengi walivyozani, hakuwa mtoto wa Mariamu kama wengi walivyozani. Yule hakika alikuwa Mungu, alipita kwa Mariamu kama njia, alikuwa Mungu asilimia 100. Na tunashuhudia hata utokaji wake kaburini haukuwa mwanadamu wa kawaida, alitoka kwa jinsi ya pekee. Kwanza malaika walishuka, tulivyoona wale malaika, miili ikatetemeka kama mfano wa wafu, mazingira kama magumu. Katikati yetu wote hakuna aliyejasiri aliyeweza kusimama kukabiliana nao. Hakika yule alikuwa Mungu. Hata walikuja kumpokea kutoka kaburi, kuitoa jiwe pale kaburini, hawakuwa watu wa kawaida. Licha ya lami kuwekwa, licha ya jiwe kubwa kuwekwa, lakini wale watu ile tetemeko, jiwe likawapisha lenyewe likaviringika, likawapisha wenyewe, waligusa na kuliviringisha, Nikaenda kawasogelea ninyo yale mazingira yanaeleza, wakina Petro wanakimbia njiani, ninaona nasikika mbele yao. Lakini bado sadiki, walipoingia kaburini hakuta kaburi haliko, yale Yesu alipo kaburini. Wanarudi Yerusalemu, wanarudi Galilaya, wanamkuta Yesu amekaa. Biblia inasema akawakemea kwa kutokuamini kwao. Wana Mungu, haleluya. Lazima akawakemea kwa kutokuamini kwao. Lakini bila kuwakemea, maana aliwaonya kwamba wasiendelee kukaa kushupaza shingo, waamini tu kila neno analolisema Kristo, waamini na kwenda kuwa, kwa kuwa anayesema ni Mungu asiyeweza kusema uongo. Kwa aliwakemea kwa kutofanya nini? Kwa kutokuamini kwao. Wana Mungu, haleluya. Naomba ufuatane na mimi vizuri. Na tukamaliza tukaombe. Biblia inatuambia hivi, walipofika mahala Yesu akaanza kueleza, akasema enendeni ulimwenguni kote, maana mimi naondoka sasa, ninawakabidhi kijiti hiki, enyi wakina Petro, enyi mitume, wakina Kefa, wakina Filipo, na wakabidhi kijiti. Yaani nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Na sisi kuihubiri Injili, ndo anaeleza anasemeje? Anasema na ishara hizi, kwa sababu anasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Lakini maana kama kuhubiri ili Injili iwe rahisi kwenu, hizi ishara mlizoziona kwangu zitaongozana ninyi pia. Anasema kwa jina langu mtashika nyoka, mtatoa pepo, mtashika nyoka, hata mkinywa kitaufisha, maana hata mtu akikuwekea sumu, anasema hakitawazuru. Lakini bado pale chini anasema mtaweka mikono juu ya wadhaifu, juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Hii ni neno la nani? La Yesu. Anawaachia maagizo mitume, anajua anaondoka, anakabidhi kazi kwa mitume. Anasema ishara zote mlizoziona kwangu zinahamia kwenu, ajabu zote mlizoziona kwangu zinahamia kwenu, mtashika nyoka. Amen. Hata nasoma kwa tunguli zote za wachawi na watesi. Haina maana wewe ukimbizana na nyoka porini ukamshike na wewe mkono utamng'ata. Ina maana kwamba ile nyoka, yani ziko nyoka za kishirikina, yani zile tunguli, ule ushirikina. Lakini pia hata ukitumiwa nyoka katika mazingira ya ajabu. Mnakumbuka kile kisa wakati nahubiri? Amen. Nimeachiwa kovu mpaka sasa. Amen. Yaani Mungu ameweka tu ukumbusho alama ya kovu. Mnakumbuka nadhani. Sasa ikiwa nyoka kama namna ile, wakutumia wa jinsi ile, bado hata kwanza mimi niende hospitali, nyinyi mashahidi hapa. Sio wakatengeneza nyoka kwa kwao tu. Ni kweli alifanikiwa kung'ata. Lakini baada ya kujisuru ndio tuko mpaka sasa. Sasa anaosema katika nyoka kwa namna hii pia. Hata wakiambatana waganga wa kienyeji. Nilisoma Jumapili kwa Mungu ni Mungu tunayemwabudu, ni Mungu anayetia waganga wazimu. Hebu niambie mfano, walituma wale nyoka siku ile, si Mungu aliwatia wazimu? Nani aliyesadiki? Kama walifanya kwa wingi, hapo si ilishindikana? Kwani tuna Mungu aliyeumba mbingu na dunia anayewatia waganga wazimu. Tulisoma Jumapili. Sasa Yesu anazungumza mtashika nyoka, hata mkinywa cha kufisha kitawazuru. Maana Mungu yuko upande wetu. Amen. Yuko upande wetu. Lakini bado anaendelea anasema hivi, mtaweka mikono nao watapata afya. Ndio tukio tunalofanya leo. Tunakwenda kuanza maombi tarehe 30. Yaani kila mmoja, yaani wiki yote hili biashara ziende ili utenge muda mzuri wa kuja kwenye maombi, mipango yako iende kwa wakati. Yaani asubuhi bila biashara asubuhi, ule msemo wa swali ukatimie kwako, biashara ikawa asubuhi kwa kile unachokifanya, ukawa na wateja. Kwa kuwa tarehe 30 tunaanza maombi. Bwana akupe nafasi usikose maombi. Ni vizuri kuwepo. Ndio sababu Mungu amesema maandalio ya moyo ni ya kwetu. Ndio Mungu ametuambia leo tuandae kila ugonjwa unaokutesa leo ukaondoke. Ili tarehe 30 tuanze kuomba tukiwa wazima kwa sadaka. Na ninakwambia kwa jina la Bwana wa majeshi, hautavuka na ugonjwa unaokutabisha, haitawezekana. Si Mungu tunamwabudu. Ni ahadi ya Mungu. Mimi akawakemea kwanza, akawakemea kwa kuamini kwao. Wewe unaamini kitu gani? Mwingine pengine anazungumza maana anajifurahisha, no, sijifurahishi. Hata mitume wao Yesu anazungumza, walizungumza anajifurahisha tu.
Lakini alipowatokea akawakemea, ndio wakaanza kusadiki sasa. Mwanadamu ni mwanadamu mpaka ajionee jambo kwa mtu, ndio yeye imani yake kumia. Hiyo sio imani. Mwamini Mungu aliyekuita kwamba ni Mungu asiyeweza kushinda jambo lolote. Tuna Mungu wa yasiyowezekana. Nisingenena Kristo kwa ujasiri hivi kama nisingeona Mungu alikuwa ni Mungu wa mipaka. Nimeanza kuhubiri miaka, nimeanza kufundisha miaka, nimeona Bwana amefuatana ni kwa ishara maajabu akinifanya. Kama sasa alitoka Mwanza, alitoka Tanzania, alitoka Arusha. Tanifuata baadaye. Yuko njiani atakuja kumshukuru Mungu. Angesimama nimsimame, angekuwa amefika tayari ningemsimamisha na ongea na huyo angehubiri pamoja na mimi. Lakini simfahamu, nifahamu. Niomba na kwa njia ya simu. Mungu amemfanyia makubwa. Uko umemchangia fedha, atakuja hapa baadaye nadhani, amechelewa. Alianza safari nadhani mjana muda mbovu, gari karibika kwa itikia afike leo asubuhi. Mungu anafanya makubwa ya ajabu. Kwa nini? Yesu anasema na ishara hizi zitafuatana na kila aminie. Yaani hata leo ishara hizo kwa wewe ukiamini inaweza. Sikulazimishi kuamini, lakini hata usipoamini Yesu anabaki wa kuaminiwa. Maana anatuambia wazi hivi. Hadi ukisema ni mchezo tunafanya tu mzaha kama sisi tunafarijiana, wewe baki nayo tunafarijiana. Lakini mimi nazungumzia uhalisia kama nilivyotumwa. Mimi natuma nazungumza kama mjumbe wa Bwana. Ninamwakilisha Kristo. Ndio maana sioni jambo lolote linalonifedhehesha. Kwa sababu Bwana ameniachia maagizo kuweka mikono nao watapata afya. Kwa swala kuweka mikono ni la kwangu kama Mungu alivyoniagiza. Na Mungu anategemea afya kuja juu yako kwa sababu ni ahadi ya Mungu amesema. Ndio maana sioni ugonjwa kunitisha kwa sababu nafahamu Mungu mtaweka mikono, ni agizo la Mungu. Mimi nisitake kuwa miongoni mwa watu wasioamini kama nikakemewa na Kristo kama aliwakemea kutokuamini kwao. No, mimi niliamini Mungu na kwa nini mimi Mungu zaidi? Kwa sababu niliona Mungu akifanya makubwa ya ajabu, si kwangu tu, kuna watu niliofahamu nao wengi wamefanya. Hata kama sijaomba sikuomba mimi, lakini wako ambao waliombewa na watu. Bwana alifanya makubwa, lakini si kwa watu. Wako ambao wenyewe waliomba wenyewe, lakini bado Mungu alifanya. Yaani wako ambao waliombewa na wako ambao waliomba wenyewe, na Mungu alifanya mambo makubwa na ya kutisha. Potelea mbali, achana, tuweke pembeni hayo inafanya kwangu, lakini wewe ni shahidi wa maisha yako. Unajua Mungu alichokifanya. Mungu akawakemea kwa kutokuamini kwao. Sasa Bwana ameniambia niseme tena, tuelezane tena kwa upya. Kwa Biblia inasema hivi, kama Bwana akawakemea, kwanza sema enendeni Mungu mkafanya mkahubiri Injili kila aminie. Na nasema na ishara hizi zitafuatana kila aminie. Maana zote ishara za Mungu ziwe za baraka, ziwe za fedha, ziwe zinafuatana kila aminiye. Maana umeamini, yaani uzima kwako ni lazima. Kufanikiwa kwako ni lazima, kwa sababu ni agizo la Mungu. Maana ishara hizi zitafuatana hao waaminio. Wana Mungu, haleluya. Hebu tuende pale mbele kidogo. Tukaende maandiko one. Tuende pale. Amen. Tuende Matendo ya Mitume 4:13 mpaka 18. Matendo. Tatizo linakuwa hapo. Twende. Wasomaji Biblia walishapu sana wanaosoma vifungu. Nataka tukaombe. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 13 mpaka 18.
Amen. Nasoma. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana.
Basi walipoona ujasiri, utokaje ujasiri, aliwaagiza enendeni, asema ishara zitafuatana nao. Ukisoma pale juu, Bwana alifanya mambo makubwa ya kutisha. Yale mazingira yakawafanya kina Petro na Yohana wawe jasiri. Kwa nini? Aliyewatuma ni hodari, anafanya mambo yanayowashangaza watu. Natamani leo hii Bwana afanye jambo litakalowashangaza watu kwa ajili yako. Tuwe nasema
Amen. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu. Wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Unaona, walipoona ujasiri, ule ujasiri ukawashangaza.
Walipowachunguza wakatambua kwamba hawa ni wanafunzi wa Yesu. Ndio tunachokitaka, wajue tumeokoka, wajue kwamba tuna Kristo, hata kama hakusadiki maneno yako, lakini Bwana aziruhusu ishara mchana wa leo zitakazo kutambulisha kama wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Bwana aruhusu ishara, hata kama hakusadiki kwa maneno yako, wanakupenda kuja kanisani kwa maana kupoteza muda wako, lakini mchana wa leo Bwana aachilie ishara kubwa itakao kusadiki kwamba kweli unamwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na dunia. Wasadiki, wakasadiki, anaenda kusema
Amina. Na wakimwona yule aliyeponywa
kwenye pointi yangu ni hapo. Na wakimwona mtu yule aliyeponywa, twende
akisimama pamoja nao,
akisema na yeye na wao, yaani yule kiwete nisema hakuwa na neno lolote la kusema, pakawa kimya.
hawakuwa na neno.
Natamani ifike hapo. Ndio maana nimeanza neno waka. Yesu akawakemea kutokuamini kwao. Hawatu walipoamini, angalia, Bwana alifanya mambo ya kutisha kwao. Yaani viwete akatembea akasimama. Aliposimama nilikwambia hivi, yaani walipoona ujasiri wao kwanza, jambo la kwanza hawakuwa na neno, wakajua kwamba Yesu. Lakini jambo la pili, walipoona yule aliyeponya yuko katikati yao, hawakuwa na neno la kufanya. Anasemaje? Twende.
Wakawaamuru kutoka katika baraza,
Unaona, wakaamuru wawapishe kwanza kwenye baraza, kwenye mkutano,
wakashauriana wao kwa wao
ili washauriane, wapewe nafasi ya kuojea tufanyeje watu hao. Wakashauriana wao kwa wao. Twende.
wakisema, tuwafanyie nini watu hawa?
Wanawaza tuwafanyie nini watu hawa?
Maana ni dhahiri kwa watu wote wakao Yerusalemu
Angalia mchungu. Anasema maana ni dhahiri kwa watu wote wakaao Yerusalemu
ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao,
ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao.
wala hatuwezi kuikana.
Wala hatuwezi tunapataka hapo, wala hatuwezi nikasema wale watu wakakaa kikao. Hata kama tunaona ni wajinga, hawana akili, hata tunaona ni watu wa kutangatanga, wamekimbia dini yenye nguvu, lakini ishara hizi hatuwezi kupatikana. Natamani ifike mahali mchana leo Bwana afanye ishara kubwa. Usiombe ishara ya kuvaa tu sandozi peke yako. Usiombe ishara ya kuvaa kiatu kizuri peke yako, hakitoshi. Omba mambo makubwa ya neema Mungu yatakayowashangaza watu. Hata kama huna elimu, kwenda kuwa meneja inawezekana. Ukiomba inawezekana. Omba makubwa ili kumpa Mungu utukufu, inawezekana. Anasema ishara mashuhuri zimefanywa juu yao, watu wetu katikana. Kwa nini watu wasikane? Pale wamekaa machifu, wamekaa wasioamini kwa nini? Wakuu wa sinagogi wamesimamisha baraza. Wanasema hata tukiwaambia watu kwamba wao sio wa Mungu, ishara hizi nani afanye? Mganga hawezi, mchawi hawezi. Hii ni ishara mashuhuri ambayo hakuna mtu wa kuikana. Natamani Bwana abadilishe mambo juu yako. Hata watesi waliokubeza hakika huyo ana Mungu. Usizikatae ishara zinakutambulisha kwa kwa Mungu. Mimi niliwaambia familia yangu nilazimisha kuniheshimu hata wasipotaka wao. Nikaingia kuomba ishara, Mungu aachilie neema. Zikanitambulisha kwao. Hata kama walinibeza, lakini Bwana alifanya jambo. Aliporuhusu ishara wao, akasema naam, hakika huyo ameokoka. Anasema sasa huyo ameokoka. Natamani iwe kwako pia. Bwana akutambulisha wanaokupesa. Ishara itakayoachilia kwako, waseme naam, hakika huyo ana Mungu. Endelea, anasema
Lakini ili neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu yeyote
lakini neno sio katika watu na tuwatishe. Ndio maana katika maisha ya kutisha, yaani hata ukiingia kwa nikisikia kusikia Bwana, yaani sana kutisha. Leo hii waweza wasimama, lakini leo shetani anasimama nasi. Biblia enendeni amen kwa roho, wala hamtatimiza tamaa za mwili, maana mwili hutamani kushindana na roho, nao vinapingana. Amen. Hata mwezi kufanya mtakalo, lakini mwili unakuzuia usifanye utakalo kwa Mungu. Kwa kuna uwezekano unakuzuia kama kweli kwa ugonjwa unaangalia ugonjwa kama ni mzito mkubwa. Na hii pengine walikwambia pengine hauna dawa, Ishara mashuhuri zifanywe juu yako. Walikaa kikao na tuwatishe hawa. Endelea nasema.
Wasiseme kabisa, no, wasiseme tena na mtu yeyote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu.
Amen. Wana Mungu, haleluya. Nasema wakawatisha wala kuamuru wasifundishe. Ukisoma andiko ukianzia pale juu, hawa wanaowatisha ni wasinagogi, maana maaskofu wakuu wa madini ndio wamesimama. Wameungana wenyeji wa mji, wale machifu na nini, lazima tuwatishe na wasiseme tena katika jina la mtu huyu. Amen. Kwa nini ziko ishara hata kwenye sinagogi yao haijawahi fanyika? Wao kumfuata Kristo kama wanafedheheka vile. Ili wabaki na dini yao, wanakaa kikao watisha watu wasiseme wala kufundisha katika jina lao. Yaani mpaka tunafundisha hivi, si kazi ndogo. Tunakumbuka waraka ambao waliandika wale. Amen. Kwa nini maana yake? Bwana ametuita ili tuwe kielelezo kwa jamii isiyomjua Mungu, ili kupitia sisi wamjue Mungu kwa ishara na matendo. Kanisa la Mungu, haleluya. Yaani zile ishara Mungu aziachilie kwako. Yaani chochote, kama ni biashara, simamia ume hapo. Kama ni maisha duni, walitegemea, yaani wao wanakupa msaada, wanategemea msaada kwao. Natamani Bwana leo azuie msaada ukome, badala yake wewe wasaidie. Ndio ishara naitaka hapa, ishara ya kugeuza mambo. Kama walikuwa naomba kwao, waombe kwako sasa. Kama walikusaidia imetosha, ifike mahali Mungu ageuze mambo, uwasaidie wewe pakubwa. Biashara hiyo hiyo unayoifanya, Bwana akailifti, akaipandishe, aifanye ya thamani, uwasaidie wao, inawezekana. Amesema ishara zinafuata na waaminio. Ukiamini unayosema ndio nao mchana wa leo itakuwa kwako. Wana Mungu, haleluya. Hebu twende tukasome pale maandiko. Matendo ya Mitume, twende Matendo ya Mitume 19 mstari wa 6 mpaka 12, twende. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 6 mpaka 12.
Neno la Bwana linasema, na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake,
Ndio. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao,
Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri, na jumla yao walipata wanaume 12.
Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Kwa nini? Yaani wanawake walikuwa zaidi yani ya malaki ya watu. Wanaume walikuwa 10, yani ili uone ndio kulikuwa na umati wa watu. Ukisikia kwenye Biblia kwamba wanaume waliopata waliojazwa Roho Mtakatifu walikuwa 12, ujue wamama waliotumika na Mungu siku zote ndio kabisa. Niwahi fundisha siku moja kuna mama, hasa niende huko mbele. Lakini nasema wanaume mpaka walifikia 12 waliojazwa Roho Mtakatifu. Unafikiri kazi ilikuwa ndogo? Mnafahamu vichwa vya hawa jamaa. Yaani mpaka mwanaume amejazwa Roho Mtakatifu ana nguvu ya Mungu. Yaani Yesu amefanya kazi yake. Yaani ametindua ngome isiyo ya kawaida. Amen. Amen. Kwa sababu 12 wakajazwa baada ya kuweka mkono juu yake. Nilisema Jumapili ile ubatizo nikasema hivi. Yesu alisema wasipowasikia hao watakufuata. Ameweka mikono, watu wakapokea Roho Mtakatifu. Twende nasema.
Akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa
Akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa mwingi kwa muda wa miezi mitatu, akionena watu
kwa muda wa miezi 3, akihojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya
na kuwavuta katika mambo ya imani.
Lakini wengine walikaidi,
Wengi wao walikaidi,
wakakataa kuamini,
wakataka kuamini, wakiitukana njia ya kweli. Amen, kweli.
wakiitukana ile njia mbele ya mkutano.
Ndio.
Basi akaondoka akawaacha.
Nimesema hivi, hata usipoamini Yesu atabaki wako aminiwa. Mimi nafundisha kile nilichotumwa na Bwana, ndio niseme kwako.
Na anayekwambia hautatoka kama ulivyokuja. Bwana akukumbuke, Bwana akutazame. Kilio chako kifike kwenye ikulu ya Baba yetu mbinguni. Bwana yaone mateso yako. Ndio Mungu tu akukumbuke, Mungu tu asimame upande wako. Hakuletea msaada toka Sayuni pake, akupe neema. Endelea, anasemaje? Anasemaje?
Akawatenga wanafunzi, akahojiana na watu kila siku katika darasa ya mtu mmoja jina lake Tirano.
Ndio.
Mambo haya yakaendelea kwa muda wa miaka miwili, hata wote waliokaa Asia wakalisikia neno la Bwana, Wayahudi kwa Wayunani.
Ndio.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo.
Angalia, ili Bwana afanye. Kwa sababu watu walikuwa wanatukana Paulo wazi wazi. Unafikia matusi meza leo. Nilikuwa nazungumza na wale wabatizwa. Kwamba swala kusimama imani ni wewe. Hujaanza ubatuzi. Swala la kukatishwa tamaa hujaanza wewe. Wako waliokatishwa tamaa wala kusimama na Mungu. Mtu anapokutukana sio maana kutukana kwa kila tusi kwamba ndivyo ilivyo kweli. Yaani yako mama hayapati kwako tena. Alizoea kula kwako. Alizoea kuisha vitu vyake kwako. Sasa havipatikani tena. Ile fedha ile ituma kwako haitumi tena. Unajua kwa mtu sawa sawa. Hata kuchukia kwa tayari njaa imeingia ndani. Bwana Mungu, haleluya. Yaani kama kuna vitunguu vyake kamifukia nasema kama siku zote hivi. Aitegemea kuvilishia unga kwako. Leo hii sasa ndani yako ndio inafunikwa nyumba yako inafunikwa na Yesu. Ikifunikwa na Yesu nafikiri anapenda kirahisi rahisi. Hata yeye anaingia tabu, anaifukia wapi sasa? Ni gharama. Hawezi akauza butani kwa mataka kachinje, hawezi. Tayari hata kutukana tu. Lengo la kuvunja moyo ili tu apate sababu. Urudi nyuma uwe baraka kwake tena. Atakula mtu kwa jasho lake nasema siku zote. Yaani wewe ufanye biashara hajaombe change kwako. Amake nazo zote wewe umesadikia. Umeokoka na kutukana matusi, maana sasa hela vitu tena sasa. Yaani mtesi hawezi kupenda kirahisi. Ukitegemea kupenda kwa sababu umeokoka, basi waame njia pengine. Bila kwambia ukweli. Yaani njia ya watu wenye misuli ya imani walijikana, waliojidhabihu. Amen. Biblia Bwana akafanya nini? Kwa mikono ya Paulo miujiza mikubwa ya kupita kawaida. Mstari 11. Twende sema. Rudia 11.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo.
miujiza ya kupita kawaida.
Sikiliza, natamani kwa mikono yako Bwana afanye mambo makubwa ya kupita kawaida. Aliyefanya kwa kina Paulo ndio Mungu tunayemtumikia, hajawahi badilika. Tunasema mchana huu leo Bwana akafanya jambo. Leo tutaombeana tu hapa, Bwana afanye jambo. Lolote lililokukwamisha na kusumbua, linakupa mashaka na imani yako, leo Bwana akashughulike nalo. Aliyefanya kwa mikono ya Paulo afanye na kwako pia. Ndio Bwana akafanya kwa mikono ya Paulo mambo makubwa ya kupita kawaida. Bwana Mungu, haleluya. Hebu twende. Twende pale kitabu kingine cha haraka haraka. Amen. Yohana 11 mstari ule, Yohana 11 mstari wa 35 mpaka 48. Twende.
Yohana 11 mstari wa 35.
Ndio. Ndio.
Neno la Bwana.
32.
Amina. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumuona, alianguka miguuni pake, akamwambia, Bwana, kama ungalikuwepo hapa, ndugu yangu angalikufa. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi.
Unaona? Nataka uone waombaji walivyo. Twende.
Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda.
Ndio mstari.
Akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia.
Wewe soma andika mpaka 30 mpaka 48. Sisi tutasoma baadhi mistari michache tu.
Na maandiko mengi hapo nataka tukaombe. Twende.
Akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife?
Twende.
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe unanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
Nataka uone point tunachomaanisha, atasema point, kuna kitu tunachotaka hapo. Hebu uone mazingira hapo. Rudia mstari. Anasemaje Yesu point yake anaomba? Kwa Mungu anasemaje? Tuombe, unafikiri ninafundisha kwa tunajipendekeza. Sasa hebu angalia Yesu mwenyewe anasemaje.
Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu
Yesu akainua macho yake juu akasema kwa Mungu wake, Baba,
akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia.
ninakushukuru kwa sababu siku zote unanisikia.
Nami nalijua ya kuwa wewe
Nami nalijua kwamba hata sasa umekwisha kunisikia.
siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu
Ndio. Anasema hivi, lakini kwa ajili ya mkutano huu, namba moja pointi yake headline,
wanaohudhuria nalisema haya,
waliohudhuria nilisema haya. Alisemaje?
ili wapate kusadiki.
Niliwaambia, anasema mkiamini halitakuwa neno gumu kwenu. Alisema mbele ya mkutano. Sasa Lazaro amelala. Yesu anaomba. Anasema ili wapate kujua kwamba ndio waliyeniita na uko ndani yao. Na kwa sababu mimi nilisema mbele yao, wapate kujua katika hili. Anasema rudia mstari. Nataka kuangalia pointi wazo la Yesu. Haijipendekezi. Wakati fulani tunamwambia Bwana, mimi ni mtumishi wako, umeniita. Niliokuwa nimekubali na kinywa changu duniani. Na kwa namna hii ulimwengu unanicheka, unanidhihaki, na nikiombaomba biashara na kurudisha naanua na kunazianika na kuzianua. Yaani mataifa yananong'oneza na kuongea na peana dola, wanapeana tano, tano, tano. Na dhihakiwa nikishika Biblia na yule bwana mwanao biashara na yeye naandika na kuanua. Naangalia na kufikiria mbele kanisani. Nimeona kizi kwa sababu yaani kinywa fulani mpendo huyo. Yaani Bwana ni yake. Bwana kwa ajili ya utukufu wako utende. Tunamueleza Mungu sababu pointi ya kuzitaka baraka kwa Mungu. Kwa sababu nimekubali. Angalia Yesu anasema sio mimi. Biblia inasema hivi, Yesu mwenyewe ilibidi aeleze sababu za kutaka Lazaro arejee tena kwenye uhai. Anasema kwa sababu hao wanajua Mariamu ni rafiki yangu, alipaka mahamu safi kwenye miguu. Ashana imani ya dada yake Martha ilikuwa mbovu, lakini Martha huyu mdogo alikuwa na neema Mungu. Na nilimwambia ukiamini kwa jambo hili utaona kwa Bwana. Kwa hiyo nilisema mbele ya mkutano, Mafarisayo walibeba walicheka, ili Bwana wajue kwamba ndio Mungu alisema. Kwa maana kwamba kuna sema kwa sadiki, Bwana fanya hapa. Ni Bwana akalia machozi. Alikuwa Mungu huyu, akalia machozi. Yaani machozi analia na kwa Mungu kwa machozi. Wale waliona machozi ya Yesu wakati yake, walitazama na wale aliompenda analia machozi. Wanaangalia sasa, alikuwa Mungu kweli huyu? Mbona alipenda kipofu yule? Kwa nini asingizia kifo cha huyu? Wakati yake wasijue mwenzake alitafuta uwepo wa Mungu. Alipata kuonyesha na Mungu. Alifika mahali pa kaburi, angalia ndo anaomba sasa Mungu kwamba Bwana, ili wajue kwamba uko Mungu uliyeniita. Fanya jambo hapa. Sababisha jambo hapa. Hata kama nanuka ameoza na kusukuli na meko maiti. Pamoja na yote Mungu hajawahi shindwa. Na mtaka Lazaro atoke ili watu wajue uko Mungu uliyeniita. Kweli Lazaro alitokea kama alivyosema kwake. Ule mkardinali mjadala mkubwa hawakuziaki tena, hawakunong'ona tena. Wale wapambe wachache wa ndio wanakimbia wale Mafarisayo kumweleza Yule mtu amefanya tukio lingine na jambo la ajabu ajabu lisiloelezeka. Natamani ifike mahala walipopesa wajue Mungu alifanya, lakini tumwendee Mungu tumwambie pointi, sababu ya kutaka afya kwa Mungu ni ipi? Hatutoki maonyesho ya watu, lakini wajue tuna Mungu tena huyu. Sababu ya kuiondoa njaa nyumbani ni nini? Yesu alisema, nilisema ya mkutano walisadiki, leo wathibitishe kwamba ndio Mungu aliyeniita. Huyu mtu asife atoke. Maria anasema Bwana Mungu, haleluya. Yale mazingira yakamfanya Mungu afanye jambo kwa Mariamu, afanye jambo kwa Mariamu. Aliacha imani ya Martha. Martha akamwambia wewe, amekuwa ameita na Luka, dada mtu yule mkubwa. Alikuwa anasema Bwana amesikwambia. Yule alikuwa mpingaji kwa mwanzo. Hata wakati Yesu amefika nyumbani kwa kina kwa nyumbani kwao, yeye ndiye alimshtaki mdogo wake, alimshtaki, Bwana huoni vyema hivi, nafanya kazi peke yangu, nawajibika jikoni, lakini huyu Mariamu amekaa miguuni pako. Anasema Bwana huyo amechagua fungu jema ambao hataondolewa. Lakini alisema mbele ya watu. Sasa ili thibitike, ilibidi tena niseme hapa kwamba aone faida ya kuketi miguuni, watu wajue kwa Mariamu chagua fungu jema, muinue kaka yake atoke. Nilisema Lazaro hakuwa na imani. Kilichomtoa Lazaro ni imani ya Mariamu, ndio iliyomtoa Lazaro. Mtu mmoja tu alisababisha mapinduzi makubwa, msiba ukaondoka nyumbani kwa sababu ya Mariamu peke yake aliyekubali kukaa miguuni mwa Kristo. Hujawa mjinga, mwana wa Mungu, imani yako ni kubwa. Weka imani kwa Mungu akapindue mambo juu yako. Imani yako ni kubwa. Mtegemee Mungu aliyekuita. Hajafa Mungu aliye hai. Aliyefanya kwa kina Petro mikono mikubwa mambo kubwa, atafanya na kwako pia. Alisababisha watu wakala tana, anafanya na kwako pia. Mungu hajawahi nyamaza. Imani yako ni kubwa. Natamani mchana nikuvike imani kubwa ili ukaombe sawa sawa, ili uone majawabu kwa Mungu aliyekuita. Mungu wetu hajafa. Chozo na kudharauliwa, chozo na kutukanwa, chozo na kusimangwa. Asimama kuwa Mungu tu. Mwambie Bwana, niko hapa mimi mwanao. Yale yanifedhesha. Watu wajue kwa Mungu mimi nikutumikia. Mimi sitakuita kwa sala, wasifuata mkubwa tu. Mungu ni Mungu, nimekuelewa. Nimekupima kama ni Mungu uliolewa kugeuza mambo. Hata kama tulifuata mikate ndio, tulijua kuna mikate tunafuata mikate. Tuna tumemfuata Kristo. Kila mtu anafuata yenye faida. Ambayo kila faida na kiacha cha nini? Tuliwakataa kama kienyeji tulio na faida. Tunakimbia yenye faida. Bwana Mungu, haleluya. Yesu anaongea pointi, anaeleza vitu vya maana vya msingi kwa Mungu. Kwamba nilipokuwa katika mkutano niliwaambia maneno kama haya na watu walisadiki. Leo hii Mariamu analia msiba na ndugu yake mshahara alikuwa maiti siku 4. Lakini wewe naye Bwana hujashindwa. Fanya jambo hapa ili mkutano ujue tena, urejee kwenye maandiko niliyosema mwanzo. Maneno niliyosema mwanzo, urejee tena. Tunamwambia Bwana anaweza yote. Tunamwambia Bwana, tumewaambia mataifa kwa Mungu ni Mungu usiyeshindwa jambo lolote. Ili wajue fanya jambo hapa. Natamani tuombe ili Mungu afanye jambo. Na kuvika tu imani usiombe na Mungu mzuri. Tunamwabudu Mungu aliye hai. Nilisema hapa sio tamaduni. Tuko mbele za Baba aliye hai. Hapa ni maskani ya Mungu aliye hai. Ni mahali pa kujieleza kwa Mungu. Haitupa kwa faida. Hajatuweka hapo kwa sala. Iko neema Mungu mnaisaidia kwetu. Hapa tukusanyike wenye uhitaji tumwambie Bwana, ili jambo tumechoshwa nalo, ili Bwana afanye jambo juu yako. Natamani unielewe tu ufanye kama Bwana. Tuende tuangalie kitabu kingine. 16 mstari wa 17 mpaka 20. Ni Marko hiyo.
Amina. Marko 16.
Twende Marko 16 mstari wa 17 mpaka 20. Twende Marko
Amina. Neno la Bwana linasema,
mstari wa 17. Marko 16 mstari wa 17 mpaka 20. Twende.
na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio,
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka.
Kwa jina langu watatoa pepo, wanasema kwa lugha mpya. Anayeahidi ni nani? Yesu anaahidi kwa watu Lazima na ishara zitafuatana. Natamani ninamaanisha kwako ni yaani leo Mungu aruhusu ishara zifuatane na wewe ili wakutambulishe. Tumwambie Bwana, injili imekuwa ngumu, tunabezwa.
Amen.
Leo fanya jambo hapa ili mataifa yajue tunakuabudu wewe uliye hai.
Amina.
Bwana Mungu, haleluya.
Amen.
Bwana waliye juu, haleluya.
Amina.
Kanisa la Yehova, haleluya, haleluya. Natamani tuelewe. Tumeambiwa nasababisha jambo hapa ili si haki yako. Watu wanajua nilivyo, wanaelewa nilivyo. Pengine ndugu uliwahadithia, mwingine alikusindikiza, wanaelewa kabisa ulivyo. Maisha yako wanayajua yalivyo. Mwambie Bwana fanya jambo hapa. Walinijua pale awali, wanijua ni mtu mpya tena, kwa sababu Mungu umeingilia kati ya maisha yako. Bwana Mungu, haleluya. Kanisa la Yehova, haleluya. Twende, nasema twende.
Amina. Hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru.
Nimesema kule mwanzo kwenye kitabu cha Marko nani? Kwenye kitabu cha Mathayo tumeona. Twende, anasema
Hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
ndio
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa,
wataweka mikono juu yao wagonjwa.
nao watapata afya.
Wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Twende.
Basi Bwana baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni,
Ndio. Akachukuliwa juu mbinguni. Maana alikuwa anaacha maagizo kwa wanafunzi wake. Anasema kila aminie ishara hizi zitafuatana naye.
akaketi mkono wa kuume.
Nimesema 16 na 20 tu basi.
Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda.
Sikiliza. Pale juu kwanza. Anasema ishara hizi zitafuatana na kina nani? Waaminio. Twende mstari unaofuata anasemaje? Twende hapo tusome.
Nao wale wakatoka
Wakayasadiki wale watu, wakatoka nje na kuhubiri Injili. Walipokwenda wanasemaje?
wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao
Wakahubiri kote kote. Bwana akitenda kazi pamoja nao.
na kulithibitisha lile neno,
Jamani, si mnaelewa? Na kulithibitisha ile neno aliyosema. Alisema ishara hizi zitafuatana na waaminio. Walipokubali kutoka, Bwana akatenda kazi pamoja na wao na kulithibitisha neno alilosema kwa ishara na maajabu. Twende maliza mstari wa Yesu.
na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao.
Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Mungu ni Mungu anayefanya. Akilithibitisha lile neno, amewaachia maagizo akapaa kwenda mbinguni. Walipopaa wakatoka kwenda kuitendea kazi. Walipokubali kutendea kazi, Bwana akayathibitisha maneno yake kwa ishara zilizofuatana nao. Lakini pale walipokubali kutoka kwenda, ndio maamuzi ni ya kwetu. Tukikubali kwamba tunatoka kwa hii hali, tunaondoka. Hata kama wamekwambia umefunikwa na nani, leo tunatoka hapa. Mzimu kitu gani? Tuna damu ya mwana kondoo. Tuna uwezo wa Baba usioelezeka. Bwana Mungu, haleluya. Pengine kuongeza andiko hapo, sikuwa wewe nikuongeza, tusome andiko lingine, nataka tusimame tuanze maombi. Lakini nikuongeza andiko lingine. Natamani kutia moyo ili tu nielewe ninachomaanisha. Ukisoma maandiko ni kitabu kile cha Yohana. Amen. Kitabu kile cha hivi ni Yohana. Cha Marko 5 kuanzia mstari 21. Tunaona maandiko yanatueleza hapo. Pengine tusome. Marko 5 kuanzia mstari 21. Marko 5 kuanzia mstari 21. Kama ni hapo nitakwambia. Lakini Marko 5 kuanzia mstari 21. Twende.
Hata Yesu alipokwisha kuvuka
Yes, soma mpaka 34 sasa tusome. Soma mpaka 34. Marko 5:21 mpaka 34. Twende. Kimbia hapo, soma vizuri, kimbia hapo nataka tukaombe.
Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake.
Hata alipomuona, yaani wakati amefika ng'ambo, amesikia habari za Kristo na ishara alizozifanya. Huyu mtu ana ndugu yake anaumwa. Ni mkuu wa sinagogi kule yeye. Anaitwa Yairo, sorry, jina lake Yairo. Ndio maana akakimbia amfuate Kristo, akaanguka miguuni pake Yesu. Anasema
Akimsihi sana akisema,
Akimsihi sana akisema, akimsihi sana akisema, twende.
binti yangu mdogo yu katika
Binti yangu mdogo yuko katika hali ya kufa.
na kuomba uje,
Palikuwa na binti ya miaka 12. Hali yake ni mbaya. Hana namna ya kufanya. Akajua msaada pekee yake kwa Kristo. Hapa nimeshikia ishara zake, ishara zake maajabu alifanya. Bima akaenda kuanguka miguuni, akasema Baba, tafadhali twende. Twende. Binti yangu mdogo yuko katika hali ya kufa. Twende kaweke mikono juu yake. Si amesikia? Ili apate kupona, apate kuishi. Biblia inasema twende.
na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsongasonga.
Ndio.
Na mwanamke
Twende soma.
mmoja mwenye kutoka damu
Ndio nataka nipaone hapa, angalia. Aliposikia hizo habari, ni mwanamke mmoja. Twende. Alikuwa na ugonjwa, anaumwa miaka mingi. Twende, nasema.
mwenye kutokwa na damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Ndio.
Aliposikia habari za Yesu,
Aliposikia kama tulivyosikia hivi sasa. Ndio nataka hapa. Angalia anasema kwenye mstari tuchukue tunapokwenda kwamba chukua tendo la imani, amini Mungu anafanya. Amini kama ni saa yako, kama natoka, kama hii hali imenichosha, utakana mpaka lini? Umesikia habari za wengi wanaoshuhudia Mungu, hujaanza kusikia kwa Mungu tu. Una shuhuda nyingi umesikia uko nje Mungu amefanya mambo ya ajabu na ya kutisha. Utabeba imani mpaka lini? Imani yako mpaka lini? Huyu mama aliposikia hizo habari, akasema maadamu nilikuwa na fedha zimekoma, zimeisha, nimehangaika huko imeshindikana, kote imeshindikana, hizi habari nazisikia hizi, bila shaka uamuzi tutakaochukua. Alichukua uamuzi gani? Anasema
alipita katika mkutano wa nyuma kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema,
ndio, akaligusa basi. Maana natamani leo useme kama huyu mwanamke alivyosema, na aliposema ikawa. Natamani sisi tuseme kwa Mungu ikawe. Natamani tumueleze Mungu alafu ikawe. Bima akasema maana alisema, akapita kwa nyuma akaligusa mpindo akawa mzima. Sema maana yeye mwenyewe alisema
nikiagusa mavazi yake
nikiagusa mavazi yake tu nitapona.
nitapona.
Twende.
Mara chemchemi ya damu yake
Mara akawa mzima saa ile ile. Twende.
naye akafahamu mwilini mwake
Naye akafahamu mwilini mwake kwa amepona msiba ule, imetosha.
kwamba amepona msiba ule.
Bwana Mungu, haleluya. Mpe makofi mengi na vigelegele. Ama akafahamu msiba ule umepona. Kitu kitaka chukua imani tuone Mungu anavyofanya. Mungu tena anataka imani ya mtu. Wala Mungu hatakukatia tamaa. Huo ugonjwa tu kuua. Hautafia kwenye nyumba za kupanga. Hebu lifute hiyo wazo. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Acha wazo kama sina wa kunisaidia, kuzaliwa kwenye masikini, hata kama kweli ulisaidia, ulizaliwa fukara kwa kutupwa. Wako tulitokea kwenye familia duni kupita. Lakini bado Mungu alifanya. Maana una Mungu una msaada mkubwa. Siwezi wewe unaweza akakudhihaki, akakusimama msaada unaomba, lakini yuko Jehova asiyeweza kumdhihaki mtu, asiyemkatia tamaa mtu, asiyemsimanga mtu. Yeye akupa msaada, anakupa ndo basi, hajui dhihaka tena Mungu. Huyu akasema nikienda nimegharamiwa kwa gharama nyingi, ndugu wamechoka na hawana fedha, waganga wameshindwa, nifanyeje hivi? Akaamua moyoni, acha nimpelekee Yesu, hata siponigusa nitamgusa mimi. Imani, imani. Hata Yesu kuweka mikono juu yangu, mimi nitakwenda kumgusa tu. Hata siponigusa kwa mkono, nitamgusa mimi angalau mapindo yake, mavazi yake, nikamgusa tu, nitapona. Ni imani kubwa. Natamani ubebe imani hii. Hata Yesu kama Mkubwa wa watu, hata sipoweka mkono wangu nigusa, mimi mwenyewe nitajitokeza nitamgusa, kwa wala kwa nyuma tu nikamguse. Nikifanikiwa kumgusa nitapona. Na imani yake ilizaa matunda kweli. Msiba wako kwa saa ile ile. Na ni kweli Yesu hakumgusa, ila yeye akaenda kugusa, yaani yule hakugusa na Yesu, ila yeye akaenda kumgusa Yesu. Natamani imani yako imguse Kristo ili ashirie jambo juu yako. Fanya uamuzi sahihi utakaompa Mungu matunda. Nasema hivi, baraka zako zinampa Mungu utukufu. Bwana anahubiri pamoja na mali yako, anahubiri pamoja na afya yako. Tukiwa na tunamhubiri Kristo kwa wema na kwa uzuri. Tamani kutoka mahali na kwenda mahala pengine. Beba imani mwana Mungu. Beba imani yako ili ukaone matunda kwa Yesu. Ni Mungu aliyetuita katika haki. Ni Mungu aliyetuita katika haki. Na nilipenda sana kwenye Zaburi, anasema aukomboa uhai na kaburi. Natamani Bwana akaukomboe uhai. Akiwa maisha yako alisogea ugonjwa wako, ulikusogea karibu na kaburi. Maana na Mungu amesema aukomboa uhai na kaburi. Anatuepusha ya uwezo na utoa kwenye kaburi na utoa, anatuhamisha kwenye kaburi. Hata kama alikupanga kwamba wewe wa kesho au utaondoka kesho, Bwana akukomboe uhai wako na kaburi. Anaendelea anasema akutia taji ya furaha na fadhili. Bwana akawe hivyo kwako, akakutia taji ya furaha na fadhili. Tunamsema Kristo aliye hai, asiyekufa, asiyeshinda kwa lolote. Tungeliwa tungali hai miaka mingi, tumemsema mshirikina kwa mazingira ya ajabu, tungeondoka. Tumemweleza Kristo katikati ya walioshindikana, tukisema Yesu ni Mungu ana uwezo kufanya jambo. Wangetutengenezea mazingira magumu kwa kasi, tungekufa kwa njaa. Lakini waliweka ukuta, Bwana aliupanga kwenye mazingira ya ajabu, tulivuka salama. Bwana akakuvusha salama. Tulikuwa na imani hiyo, tuliombeje kwamba Bwana hata usipofanya sisi watoto wako, tukifa kwa njaa aibu itakubana wewe, kwa kuwa hakuna mtoto wa tajiri au mtoto wake kafa kwa njaa. Mimi naomba kama maombi kitu naomba, yaani kama unaweza kusema kama sina adabu, lakini ndivyo. Na Biblia inasema tutoe hoja zenye nguvu. Anaeleza tulipewa nafasi ya kujieleza kwa mujibu wa kitabu kile tulisoma juzi majuzi. Sasa eleza mambo yako. Namwambia Bwana, mimi ni mimi. Umeniita nikutangaza duniani kama wewe ni Mungu wangu, baba yangu. Wewe ni kinga yangu. Mchawi akiniloga utafedheheka wewe. Maana watapeana pate wao, watashangiliana wao, watapika chakula na kushangiliana. Mimi nitalala kaburini kweli, mimi nitalala kaburini. Lakini nitaacha yangu watu kama kwa mataifa. Na Mungu hawezi kaacha Yesu. Ndio maana waambia watu hata wangekusanyana, lakini si kwa shauri la Bwana hawatanipata kitu. Nafahamu unachofanya. Natamani na wewe kwako pia Bwana afanye jambo juu yako. Tunamweleza Mungu ni baba yetu. Hebu jitoe tujiachie kwa Mungu. Mweleze Baba, mweleze Baba, mimi niko hivi. Kikubwa tu ni kujiweka mbali na dhambi basi. Lakini kikubwa mweleze Mungu, mwambie Baba niko hivi. Wewe nimwambie Baba, naye hebu niambie. Wewe hebu niambie Baba, nisaidie. Kama ukiona kuna kitu ninachokitegemea, acha tu usinibariki. Hata usinijibu ninachokiomba Baba, usinijibu kabisa. Tena naomba Baba usinipendelee, usinijibu. Lakini kama nina haki nipe. Kama mimi nimesimama na wewe, nimekutumikia kwa wema. Kwa nini tembea katika mazingira? Wakati dunia na mali yote ni mali yako. Wewe ndio uliumba dunia, mimi nitabaki katika nchi ulionipa. Niliishi kwa taabu, niliishi kwa mashaka, niliishi kwa hofu. Eti usiku ukija, ninawaka natamani. Ndio mtu anatamani, yaani taa anaisogeza inakuwa karibu na kitanda hapa. Eti pengine ule mwanzo mchome mchawi asimimi. Maisha ya taabu kabisa. Watu wanaishi maisha ya hofu. Sasa namwambia kwa nini ishi kama mtumwa? Wakati niishi ya wewe baba yangu uliyenipa. Bwana Mungu, haleluya. Bwana Mungu, haleluya. Hakuna mtoto wa bosi Yeye akahangaika hangaika mitaani. Si Mungu huyu. Sisi kama baba yetu ni Muumba vyote, ndo aliumba dhahabu, ndo mwenye afya, ndo mwenye miili hii tulionayo tunalingia, ndo mwenye pumzi hii. Kwani tutabike? Tumwambie Baba, tumechoshwa na hii hali ya kufedheheka. Wewe ni baba yetu, fanya. Huyu mwanamke alipowaza sema, sasa ndio mwenye mwili, si kwamba ameshuka mwenye mwili. Acha niende. Akasema nigusa, nitamgusa mimi. Haleluya na Mungu. Hata asiponigusa nitamgusa mimi. Asiponiona mimi si macho yake namuona, nitamfuata walau kwa nyuma nikaguse hivyo vazi lake. Akapokea uzima saa ile. Beba imani namna hii ili Bwana simame upande wako. Jana wala usimguse Bwana. Hata asipokugusa mguse kwa maombi yako. Bwana afanye. Nitawaombea wote, wewe usiombee binafsi. Tusimame. Aligharamika mali nyingi na kuteswa, akaona mateso ya fedha ya nini? Nitakuwa na maisha mpaka lini? Nitataabika mpaka lini? Nitafedheka mpaka lini? Nikisubiri Yesu anione. Kama hajaniona, maana mkutano ni mwingi, watu ni wengi waliomsonga, wenye mahitaji ni wengi. Yesu asiponiona itakuweje hapa? Akasababisha tendo moja linalomfanya Yesu ageuke aone. Wewe unaione kama imani mgusa Yesu. Malizia mstari anasema hatimaye ulifunga sana. Anasema watu wamesimama hivi, nataka uone ninachomaanisha. Yesu hata kama kumuona, ile imani ilimfanya Yesu ageuke aulize, pana mtu amenigusa hapa. Pana mtu, maana nguvu imenitoka, pana mtu amenigusa hapa. Wakati Yesu hakumuona, lakini yeye alisababisha imani kubwa iliyofanya aonekane na Kristo. Wana Mungu, haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Beba imani. Biblia Yesu alilia machozi. Ndio maana siamini viambata. Tutoe machozi kwa Baba, tumwambie tumechoshwa na yale. Kama yeye alilia kutaka uhai wa Lazaro, wewe unaombaje? Unataka uombe kibosi tu. Yaani mtu akienda kanisani anataka aombe kistaarabu kuliko Mungu. Wewe heshima nyumbani kwa Mungu, kwa Mungu. Wote ni wanamwali kwa Mungu, wote. Wote ni wanamwali kwa Mungu, wote. Hata kama mngelikuwa na elimu kubwa, una elimu kumpita Kristo. Maanake itakusaidia. Yuko mmoja tu. Yuko mmoja, yuko. Huyo ana uwezo kugeuza mambo na ikawa. Na usikalii kama hadithi. Hebu beba imani na wewe tendee kazi ya kazi ya matunda. Natamani mtu anielewa hapa kwenda mahali na kuingia mahali. Ili maisha yake yamhubiri Kristo. Natamani maisha yako yamhubiri Kristo. Bwana kuhamishe. Hatuombi kwa faida zetu tu. Tunaomba kwa ajili ya tuinue ili kutetea injili iliyokufa. Wakati wengi injili wameihamisha kwenye vitu. Bwana afanye jambo juu yako itakayosababisha watu wajue hakika yuko Mungu mbinguni. Wajue yuko Mungu. Imani yako ikuzalie matunda. Biblia inasema wewe umenigusa hapo. Yeye Kristo.
Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema,
Unaona? Twende. Bwana ageuke tena mkutano, ageuke hapo akutazame imetosha. Akageuka. Akauliza, nani amenigusa hapa? Yuko. Maombi yako Mungu hata kama nikupa kisogo, hata kama dhambi nikaa. Bwana tunamwambia leo, Baba, dhambi bye bye, mimi na wewe.
Daudi anasema njia zetu zimeshikamana na njia zake Mungu. Tumwambie hivyo Bwana. Beba imani kama yule mwanamke alivyobeba alidhamiria. Anasema hata nikaguse. Hebu dhamiria mchana wa leo Bwana afanye jambo juu yako. Nimesema tunakwenda kuanza maombi tarehe 30. Kila mtu akiwa na nguvu ya kutosha na afya. Kama ilishindikana kwa mifungo utafunga tu, labda uamue. Labda ushinde tu kwa sababu ya njaa, wewe wa njaa. Lakini si kizuizi cha mateso. Natamani kufunga vidonda vya tumbo. Sio Mungu huyu. Bwana afanye jambo juu yako, asababishe. Unatamani uwepo kanisani kila siku, uwahi mapema, lakini itakuachia watoto nyumbani, kitakuweza kuacha. Bwana afanye jambo. Yaani ni wiki ikawa ni wiki la neema. Wiki la ofa kwako, la ofa. La ofa. Yaani mwaka tunaoja mwezi wa leo, hii siku zilizobaki hizi Bwana afanye jambo. Afanye kitu kwako. Sema Bwana Yesu, asante unisikie. Nimesikia ukinieleza. Umenieleza mengi. Kwa sababu umenisikia. Nimeugua kwa kuomba siku zote. Sikupata majibu. Kumbe niliomba kwa mashaka. Leo umenieleza kwamba ishara zitafuatana na uaminio. Nami nimekuamini Bwana. Wewe ni shahidi wa maisha yangu. Nitokee leo, niponye, nibariki, nitendee sawasawa na ulazi wako. Si kama nitakavyo, bali kwa sababu ya jina lako nitukuzwe duniani. Neema yako ikaniinue, inihamishe hapa kwenda mara pengine, mara pa mateso hapa, mara pa dhihaka, mara pa kutukanwa, na jina lako limetukanwa. Nihamishe hapa, nipeleke viwango vingine ambavyo Bwana utapata utukufu wewe. Jina lako litapata sifa duniani kama huyo mwanamke. Jina lako lilisababishwa lipate sifa, na leo tunamuimba sasa kwa sababu ya maamuzi uliochukua wa kuligusa pindo. Bwana ulisababisha tena, Bwana ulisababisha uzima juu yako. Na Bwana nipe neema, sikia kuomba kwangu, hata kama na imani ndogo, Yesu ifanye kulipa majawabu. Sasa nenda kaombe peke yako, mwambie Bwana, nitakuombea wewe. Wewe usiombee peke yako, alisema siombee kanisa, wala usiombee chochote cha hapa, jiombee wewe binafsi. Yaani jiombee wewe, lakini hata mimi usiniombee. Yaani jiombee wewe. Wewe unahitaji tuombe Mungu afanye jambo. Yaani jiombee wewe binafsi, kama ni masomo, kama ni afya, tuende kuamini kama ni kipaumbele. Weka lengo moja kubwa mbele. Mwambie Bwana hitaji lako kubwa. Hata kama ni mawili matatu, mwambie Bwana tunao muda mzuri tu. Wewe omba kwa Mungu tu, mwambie Bwana tunao muda mzuri tu. Mwambie Bwana niko hapa. Tunao muda mzuri. Wewe omba tu binafsi. Mwambie Bwana niko hapa. Usimtazame jirani yako kila na kwake hapa. Kila mtu ana mzigo wa kwake na mlima wa kwake. Omba wewe binafsi. Ni baba. Imeandikwa, hata aliye hodari, wafungwa waliofungwa halali wataondoka kwenye mfumo. Anasema juu ya mwenye imani, hata wafungwa wake waliofungwa kihalali, akiomba wataondoka kwenye mfumo. Na ni kweli, watu waliofungwa kihalali Bwana aliwatoa kwenye mateso. Alisimama upande wao.
Walitoka sababu ya uharibifu. Hata kama ni shangazi yako alikufungia maisha yako yakaenda, hata kama ni babu yako alikufungia na sasa hayuko bado. Kila madhabahu za familia zinamtesa biashara yako, uchumi wako, zinamtesa afya yako, mipango yote ya adui ambayo imesimama juu yako, rimo salama kata kama mipango tabu, yeye hayuko tayari. Eti shangazi alikulaani na sasa amekufa, wala sio na sababu impati mtu. Hata kama ni mjomba mtu alifanya, hata kama ni baba alifanya, hata kama ni mama alifanya, hata kama ni baba alifanya, hata kama ni binamu alifanya, hata kama ni majirani walifanya, hata kama ni rafiki yako alifanya, kwa njia zote zile zilizosababisha uwe hivyo ufikie ulipofika. Hata kama ni dhambi tu ilisimama kwako ikakutabisha, leo Bwana asimame juu yako. Ribo sanama, Bwana akumbuke tu sasa. Neema Bwana iwe juu yako tu, wewe msitu Bwana afanye kwako. Hata kama kuna dhambi unaikumbuka uliifanya, wewe omba rehema tu kwa Mungu, au akafanya tu juu yako. Bwana ashiria neema tu kwako. Hata yeye ashike hasira mapema, ni wingi wa rehema yeye. Lazima ashike hasira milele, ni wingi wa rehema. Anagairi mabaya. Kikubwa usiendelee kuishi ni dhambi tena, usiendelee maisha ya dhambi tena. Mwambie Bwana, hii hali imenichosha, hali imenichosha, inanifedhehesha, inanihuzunisha, inanisononesha. Nashindwa kusimama mbele za watu kuambia watu ukuu wako, kwa sababu ya maisha nilionayo hayakulingani Bwana. Mwambie maisha yako hakulingani wewe, maisha yako hakulingani Bwana. Mwambie fanana na mstari wako. Yesu, fanya jambo hapa. Bwana akupe ajira, kama ni ajira Bwana akupe neema, afungue milango ya ajira akupe katika jina la Yesu Kristo. Bwana akujibu sawa sawa, Bwana akutendee sawa sawa, Bwana akutendee sawa sawa. Kama ni kwenye msomo, Bwana akutendee sawa sawa. Kama ni afya, utoke na uzima wako, vidonda vya tumbo vinaondoka, malaria inaondoka, sugu UTI sugu inaondoka, amiba inaondoka, kansa inaondoka, ukimwi unaondoka, uvimbe unaondoka katika jina la Yesu. Utasa unaondoka tangu sasa. Kila mpango wa shetani vinaondoka juu yako. Aliyepora ndoa yako akapeleke yeye kwa mamlaka rimo sanama roko namaka yoto mesaya, kila adui ya nafsi yako Bwana kutendee sasa katika jina la Yesu. Imeandikwa, alipogusa pito tu msiba ukaondoka, msiba ukakoma. Na Bwana akomeshe msiba wako uondoke, msiba wako Bwana ukomeshe. Bwana atende juu yako, akupe sawasawa na hitaji lako. Bwana akupe, Bwana akupe, Bwana akupe, Bwana akupe, Bwana akupe, Bwana akupe. Rimato sakata robobokosaya rakanamama rikesanama roboboshakata. Yesu, sikia Baba, sikia Baba, sikia Baba, nimekuelezea sawasawa, nimekunena sawasawa, nimesema sawasawa, sijapunguza, sijaongeza. Bwana tena kwa wako, watokee watu hawa, wape mahitaji yao, wape mahitaji yao, watokee Bwana, watokee Jehova Yesu, wape mahitaji yao, watendee sawasawa. Rika riboboshakata ina makosaya rosinama roboboshaka. Neema Bwana juu yako, ninaachia neema juu yako, naachia neema juu yako. Bwana akupe mahitaji yako, Bwana akupe mahitaji yako, akuondolee msiba wa mateso, akuondolee msiba wa magonjwa. Bwana akupe sawasawa. Riboboboshakata. Bwana kutendee, Bwana kutendee, Bwana kutendee, Bwana kutendee, Bwana kutokee. Umelia kwa muda mrefu, zamu yako iko zamu yako ribosanama riabobosakata ikanamakoya rosaya ibosanamaka. Tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, Imeandikwa ili kitu kilicho kiwete kitiwe nguvu, kibebe uzima, kibebe afya katika jina la Bwana. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, ibona mako ya Baba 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 shara Baba Yesu, nusu ishara, nusu maajabu, vitende utukufu kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo hai. Neema Bwana, viungo visogeleane, viungo visogeleane, mishipa ikae sawa, viungo vikae sawa, roho ya upoza, roho ya upoza, roho ya upoza katika jina, roho ya mapoza lika roboza itanamako, roho ya mapoza katika jina la Yesu. Naimalisha viungo vya mtoto, naimalisha misuli yake, naimalisha homoni katika jina la Yesu. Tangu tosi natangaza nguvu uzima ipenye kwenye mishipa, mifupa ikae sawasawa, ianze kutembea, mishipa ikae sawasawa, ianze kutembea, ribosa kata, viungo vikae sawasawa katika jina la Yesu. Ninakomesha yai pigwa sia shetani, wewe uliyeshika nafsi ya mtoto huyu, ninakupiga mtao, nakupiga mtao, nakupiga mtao, nakupiga rikenebesaka, ninakupiga mizigo. Naam, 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 naam Bwana, naam Bwana, ihoma ile iondoa, toka sia, toka sia, ninakufukuza. Yaweke matamshi ya laana, ninayatanguka mamlaka na yabatilisha katika jina la Yesu Kristo hai. Ninayabatilisha mashauri yasiyo haki, ninatangua mifumo yote ya kipepo, roho za giza tangu za maisha ya mtoto huyu. Yesu yapate kwenda kwa jina la Yesu Kristo, maisha yake yapate kwenda, viungo vipate kwenda, afya ipate kwenda, yaani miaka na umri vifanane sawasawa katika jina lako Bwana. Ninatangua mashauri yasiyo haki katika jina la Yesu. Ribosa kata, pokea nguvu mpya. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Riba baba baba ikana mama robobo shakata itenemezo yelebesaka, kila viungo vilivyopoa vinapata nguvu, vinapokea uso tena, vinapokea uzima na iachilia damu msalaba itembee kwenye mishipa, kwenye mifupa, kwenye damu, kwenye ngozi. Riba ba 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 ba. Power! Power! Damu iliyomwagika msalabani leo ilete uzima juu yako, ilete afya juu yako. Bwana asante kwa sababu umeniambia halitakuweko neno gumu, na leo mtoto anauwika tena kwa mamlaka rikanama. Naam, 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 na iwe kwako katika jina Yesu, katika jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, pokea nguvu mpya katika jina Yesu. Roho ya uwetewe, roho ya upuuzi, ribosa kata yanamamaka, pokea nguvu mpya na iwe kwako nguvu na neema, na iachilia juu yako upate kutembea. Kwa damu ya Yesu. Bwana akufanikishe, Bwana akufanikishe, na iwe kwako katika jina la Yesu Kristo, na iwe kwako. Bwana akutendee, Bwana akufanikishe, na iwe kwako. Bwana akutendee, Bwana akufanikishe, na iwe kwako. Bwana akutendee, Bwana akufanikishe, na iwe kwako. Ribosakata ramamaka, pokea neema, na iwe kwako. Mateso yote na tabu visiwe juu yako tena. Ila umeomba yatosha. Bwana akufanyie kicheko, akupe neema, pokea nguvu mpya. Neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana, Bwana na iwe kwako, na iwe kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema Bwana iwe juu yako. Bwana kutokee, uone neema. Pepo kansa wewe, pepo kansa wewe, toka nje, toka nje sia. Ninakusaka popote ulipo. Pepo BP wewe, moyo utaruka, unarejea kwa unakaa, rejea. Kila kiungo kikae mahali pake. Ninarejesha vitu vyote kwa mamlaka vilivyoharibiwa. Hebu simama, nyosha mkono wako nikuombee. Shika mkono wako nikuombee. Amini Mungu. Eikanama. Robo bosha. Baba, ninachokijua kila ugonjwa na masikio rikanama. Robo. Neema yako Bwana ninaiachilia juu yao. Pokea upya, uwe mzima. Na uwe mzima. Beba mamlaka. Tangu sasa Bwana akomeshe mateso yako, akomeshe mateso, akomeshe tabu zako, vitoke ndani yako, toka sia. Baba, mikono hii Yesu, mikono hii Mungu wa neema, kila mmoja aliyeasiliwa aone uzima juu yake. Na Bwana, wewe ni Mungu utendaye makuu ya ajabu. Thibitika juu ya mwanao, thibitika juu ya mwanao, beba uzima kila pando la adui na misaka popote. Yesu, kama mikono hii, kila pando la adui na misaka popote, mipango ya kuzimu, roho za shetani, roho za ibilisi, mikakati ya kuzimu, manuizo yote, mapizo yote ya kuzimu, roho ya uharibifu katika jina la pigwa sia, onesha kuzimu, pigwa sia, toka sia. Tangu sasa, neema Bwana, ninakomboa mfumo wa maisha yako. Rejea kwa moto nao, pigwa sia, pigwa sia. Pepo wewe uliyeshika maisha ya huyu, uliyeshika maisha yake, pigwa sia. Ninakupia moto nao, toka sia. Wewe achia mikono, achia haki yake. Naam, naam Bwana, wewe ni Mungu mkuu. Nalita jina lako na haki yako inarejea, rejea, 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 rejea mtu hao, rejea ribo shaka yako leo, usidhulumiwe haki yako katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya uzima, pokea nguvu ya kuendelea. Bwana kupe kwenye mifugo, kwenye biashara, kwenye afya, kwenye ndoa, kwenye elimu za wanao, uone mema, pokea nguvu. Bwana akupe sawasawa na haja moyo wako. Kupitia wewe wasife ndugu zako, wasife, wasife riba baba, wasife kupitia wewe, wasife, wasife tena. Makaburi yanayowaita na yafuke kwa moto yao katika jina ukawa nuru. Tangu sasa wasife, wasife, wasife kwa jina na zuia mauti. Wakatokea wazee kwenye ukoo wenu, wakatokea vikongwe rika na mama, na iwe kwako katika jina la Yesu. Neema Bwana iwe juu yako. Bwana kutendee sawasawa, akupe, ayafute machungu na machozi, akupe maisha yenye furaha na amani, haki yako ipambazuke tena. Pokea mahitaji yako, Bwana kutendee. Neema Bwana iwe juu yako. Bwana akupe mahitaji yako yote ukayaone. Bwana ifanikishe njia yako, ukapate kibali na neema machoni. Imeandikwa, tukikucha wewe Bwana ndipo tupa akili nzuri na kibali machoni pa watu. Ndivyo kama mtoto wako mfanikishe, asiwe fukara ukame na vimoto yao, akawe kielelezo, kampe neema, akafanyike tunu rika na mama rosaya na iwe kwako. Bwana kuongezee siku na uheri zenye afya na furaha, Mkono wa Bwana uwe juu yako na iwe kwako, akuondolee tabu na mateso na ving'oa toka sia. Wewe achia tu wake, wakakupe watu vitu, wakakupe vitu watu, wakupe vitu, wakupe vitu. Pokea mamlaka ribobobobobo. Bwana kufanye kupendelewa. Pokea neema. Yesu wewe ni Mungu, huyu ni muujiza mtumishi wako. Mpe neema, mpe neema, mpe neema, mpe neema. Yeyote aliyekuwa Bwana kayaone, pokea neema na iwe kwako, na iwe kwako. Bwana ifanikishe njia yako, Bwana akupe aliye kipawa na utume ulio ndani yako, pokea ukawe nuru kimataifa na kitaifa. Mkono wa Bwana ukawe juu yako. Pokea neema Kristo. Ribobobosaya yakanebesaka. Ndoa ikawa na furaha, ndoa ikawa na furaha, ikawa na furaha ndoa yenu, ikawa na furaha na amani. Bwana inua uchumi wako, Bwana inua uchumi wako, aone wanao yote uliyomuomba yakawe kwako. Pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana ifanikishe njia yako, pokea neema kuendelea, ukastawi, ukastawi, ukastawi sawa sawa neno la Bwana. Kile ulichomuomba Bwana akupe, Bwana akutendee, Bwana akupe mahitaji yako, Bwana akupe, akutimizie yote uliyomuomba. Pokea neema, mkono wa Jehova na uwe juu yako. Bwana akutendee, ukashinde mwana Mungu, ukashinde. Bwana akufanye kuwa mshindi, asiwepo mchawi wala mganga atakayefanikisha njia yako wala kupiga uchumi wako. Na mpigwa lako, pigwa. Aliyetuma, aliyeajiriwa atese maisha yako akaharibiwa yeye, ninampandia kwa mamlaka ya jina la Yesu, natuma moto. Imeandikwa, Bwana tuma mvumavu, atatuma mavu, atakayemfukuza mtesi. Bwana atume mavu alikojificha mtesi, wanakuandaa silaha zilizoandaliwa tayari na zipiga kutoka mtu wao. Pokea neema ya kushinda, ukashinde kila utakachomwomba Mungu. Bwana akupe sawa sawa. Anza sasa, Bwana akupe sawa sawa. Pokea neema yote uliyomuomba Bwana akupe neema. Bwana iwe juu yako. Bwana ifanikishe njia yako. Naam, imeandikwa tunutu anaruka na kuiba, alafu anaondoka zake. Leo hii nyumbani kwako tunutu asiibe chakula, asiibe fedha, asiibe mali tena. Kwa maana na uweza napiga roho ya uharibifu iliyo juu yako kama tunutu, na ipige lao isiharibiwe tena, isiharibu uchumi wako. Riba usaya na iwe kwako. Yesu wewe, Yesu wewe, Yesu wewe, Yesu wewe, utendaye kila jambo, thibitika unao Bwana akupe mahitaji yako tena, ukafanikishe kazi yako za mikono ziende, mipango yako iende, iwe na kibali na neema kwa kazi Mungu alikupa. Bwana ifanikishe, asiwepo fundi kama wewe. Neema Bwana Yesu yako, pokea neema ribobobo sakata. Ujenge ukae kwako, ujenge ukae kwako, ujenge ukae kwako. Pokea neema katika jina la Yesu. Bwana ifanikishe njia yako, Bwana akupe, Bwana kutokee, mkono wa Bwana uwe juu yako. Ya. Pokea mahitaji yako. Ikanamama robobo sakata na iwe kwako. Bwana akupe, Bwana kutokee, uone mema kwa macho. Pokea nguvu. Bwana akupe sasa, wasishinde na wewe tena, wakapigwa na macho yako. Bwana ifanikishe yako, wakapigwa kwa moto wao. Neema ya Bwana iko juu yako. Ina mama tangu sasa mkono wa Bwana uko juu yako. Bwana akupe neema, Bwana akupe neema. Wewe ninakuagiza usimtese mtu huyu tena kwa maana Yatosha ulivyotesa maisha yako. Tangu sasa kwa damu ya msalaba. Wewe na kudondosha moto kila Yesu anaye wewe utendaye makuu ya ajabu, tetee mwanao mtunzi kwa damu yako ya Kalvari, kwa damu yako ya msalaba, na iachie tangu tosi kwenye pingili la mgongo, kwenye uti wa mgongo, kwenye utumbo wa chini, utumbo wa juu, kwa mamlaka katika jina la Yesu. Pokea nguvu na iwe kwako, ukapokee fedha, ukapokee fedha. Bwana kufanya kupendelewa kwa mamlaka ya Yesu, na iwe kwako kwa Bwana Yesu yako ya wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, utendaye mambo makuu ya ajabu na ishara. Kwa damu yako ya msalaba, tetee mwanao Bwana kwa kifua kwa Yesu. Imeandikwa utabariki uzao wa matumbo. Huyu mama akawe faraja kwa watoto walio nao sasa, wakafanyike faraja kwake, wakafanyike baraka kwake. Kampe neema inamako, kampe neema, kamfanyike zaidi yote aliyokuomba Mungu akayaone kwako. Bwana kutendee sawa sawa na hitaji lako. Bwana kupe na imiza yale yako. Pokea mamlaka. Bwana wa neema, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Mpe mwanao, mpe mahitaji yake Bwana. Washinda nao na wewe Bwana, kaweke chini ya miguu yako, itanama wote wateswa nafsi yako, na wapiga moto lao, na wapiga moto lao watesi wanaoshindana wewe. Ina ma robo shaka na iwe kwako. Bwana kupe, Bwana kutendee, Bwana kutokee. Imeandikwa, hapatakuwa na mtu atakayesimama mbele yako, na ndivyo ikawe kwako, wakapigwa wote wanakaa. Ninawaangusha tesi. Pokea mkono juu juu. Ribobobo shakata. Neema Bwana Yesu yako. Bwana kufanikishe, Bwana kufanikishe, Bwana kupe katika jina la Yesu. Kuna Bwana Yesu yako. Bwana kupe neema, Bwana kupe neema, Bwana kupe neema. Bwana neema Bwana Yesu yako na iwe kwako, na iwe kwako. Shetani wewe, ninakutoa huko. Naita jina lako, naita jina lako. Njoo, njoo. Rejea. Haki yako inarejea kwa mamlaka. Wanakupandikiza tu ugonjwa si wako, wanakupandikiza. Ufuta kwa mamlaka. Pigwa nao. Wao waliopanda waubebe wao, maana imeandikwa kwa Torati, kwa malazi yote yatia ya maadui, adui zako wakabebe. Baba jeshi, pigwa nao, pigwa silaha, pigwa silaha, toka nje, uwe mzima kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Neema Bwana iko juu yako. Hakuna vifungo, hakuna vifungo, hakuna kukataliwa kwa mamlaka ya Yesu. Naam Bwana, msitafika. Mpe neema, mpe neema, mpe neema, mpe neema. Neema Bwana Yesu wako na iwe kwako. Kile ulichomuomba imeandikwa kwamba Mungu atatimiza nadhiri yako, ndivyo ikawa kwako. Bwana atimiza nadhiri yako katika jina la Yesu. Pokea neema kwa mamlaka. Nipe mkono. Kwa mamlaka na uweza rika baba. Baba ribu shakata. Neema Bwana iwe juu yako. Bwana kutokee, Bwana kutokee. Mkono wa Bwana uwe juu yako, Bwana kupe neema. Na iwe kwako, pokea mamlaka katika jina la Yesu. Neema Bwana iwe juu yako. Roho neema wa uzima awe ndani yako. Bwana kupe neema. Pokea mamlaka. Pokea. Pokea. Mateso yote nayafukuza leo. Wewe sikia sasa. Uliyetumwa kusema mtu hautamuua huyo. Baba, katika Yesu, neema Bwana iwe juu yako. Bwana akupe sawa sawa kwa mamlaka. Akulinde wewe na mwanao.
Wewe uliajiri sasa mshoto. Sikia. Toka njia. Huyu ni wale baba yangu hawatanitesa tena kwa mamlaka. Pigwa kao. Roho vamizi wewe. Toka njia. Mwacha ishi kwa huru. Mwacha huru. Mwacha toka. Wewe. Toka nje. Na kupiga kao. Toka njia. Toka nje. Wewe. Tangu sasa. Roho ya uharibifu onekana. Pigwa njia. Die. Ribobobosa. Kama tunao. Imeandikwa hawatazimia wala watakufa kwa njaa kwa mamlaka. Hii mikono Bwana katika tembezi tena. Neema Bwana iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Kuna Bwana iwe juu yako kwa mamlaka na uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Tangu sasa neema Bwana na iwe juu yako, mikono itiwe nguvu kwa mamlaka, mikono itiwe nguvu kwa mamlaka. Mapoza yatoke, mapoza ya kuvunja vitu. Toka! Roho ya uharibifu wewe. Akishika sahani zidondoke. Akishika chai zidondoke. Leo hizi zitaondoka tena kwa mamlaka. Tangu sasa neema Bwana iwe juu yako. Visitoke mikononi mwako tena. Ukafanikiwa utokapo uingiapo kwa mamlaka ya Yesu. Kuna Bwana iwe juu yako. Bwana Yesu, nakushukuru kwa wema. Nakushukuru kwa fadhili zako. Bwana kuinua wewe utendaye makuu ya ajabu. Jifunue kwa mwanao Bwana. Na mwacha kuondoka, mpe mahitaji yake Bwana. Mtendee kwa jina la Yesu. Akajengwe, akaone neema siku zote. Na akaitwa mwanamke katikati ya watu. Akatokea mamlaka katika jina la Yesu. Pokea nguvu pia. Kazi zako ziende na iwe kwako. Kama ulivyoomba kwako, na iwe kwako. Na iwe kwako. Na iwe kwako. Riba baba shakata. Na iwe kwako. Bwana akupe neema. Na iwe kwako. Katika jina la Yesu. Neema Bwana iwe juu yako. Bwana akufanikishe. Bwana akupe sawa. Nguvu ya Roho Mtakatifu iwe kwako. Jazwa Roho Mtakatifu. Jazwa nguvu. Jazwa nguvu. Ujazwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Ujazwe nguvu. Ujazwe nguvu. Ujazwe nguvu. Pokea nguvu kwenye mishipa, kwenye mishipa, kwenye mifupa. Tangu sasa pokea nguvu. Pokea nguvu kwa mamlaka katika Yesu. Na Bwana, kila magonjwa pandikize siwe kwako na yapige moto. Toka sia. Uwe mzima kwa mamlaka ya Yesu. Na Bwana ifanikishe kazi zako, uone neema, uone neema kwa mamlaka katika jina la Yesu. Na iwe kwako, na iwe kwako, na iwe kwako, na iwe kwako, na iwe kwako mamlaka katika jina. Pepo pressure wewe, pepo BP wewe, na piga toka sia, toka sia, hautatesa tena usema huyu. Kimbia, inaachilia damu za watu kwenye mishipa. Pigwa naye mtu wao. Toka sia, riba baba sakata. Neema ya Bwana, neema ya Bwana iwe juu yako. Neema ya Bwana iwe juu yako. Pokea mamlaka. Nguvu ya Bwana iwe juu yako. Ulitazama mama huyu. Tangu sasa BP, pressure, moyo uliotanuka usiwe kwako tena. Toka sia. Toka sia. Naitegemeza miguu kwa mamlaka. Nategemeza miguu kwa mamlaka. Pokea uzima kwa mamlaka. Tangu tosi. Na iashiria damu ya Kalvari. Ipite kwenye mishipa, kwenye mifupa, kwenye damu, kwenye ngozi. Pepo BP wewe. Bwana akujalie neema kama ilivyoandikwa, au komboa uhai na kaburi. Bwana ikomboe nafsi yako, aushibishe uzee mema, wale mema kabisa. Pokea neema. Ribobozaka. Yana mama, wewe ni Mungu mkuu tena makuu ya ajabu. Thibitika utukufu wako Bwana. Mtokee mwanao. Mpe neema, mpe neema, mpe neema, mpe neema. Akafanikiwe kazini. Neema Bwana iwe juu yako. Ribo sana mama. Neema Bwana iwe juu yako. Na kuvua hilo koti. Toka njia. Uliyemvika koti la uzee wewe. Anatembea njiani kama Na kupiga shetani wewe. Unachezea maisha binti huyu, hutachezea tena. Achia, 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 achia. Achia moto. Wewe. Ndio. Inaachilia moto, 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 moto. Piga moto nao. Fire! Fire! Wewe, atoe. Toka njia. Na kufuata. Haupo chini ya laana tena. Na kutoka huko. Toka nje. Toka nje. Kamata. Fire! Moto usiozima tangu utosi hadi wa mguu. Yes. Na kufuata huko mlikomfungia huko na wafuata. Na wapandia kwa jina la Bwana majeshi. Piga moto nao. Piga moto nao. Piga moto nao. Fire! Damu Yesu, uwe mzima. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Naachilia damu ya msalaba kwenye mishipa ya mifupa. Bwana atakase damu, atakase ngozi. Uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, afya iwe juu yako. Pokea nguvu ya uzima na uwe mzima kwa mamlaka ya Yesu. Kwa jina uwe mzima. Uwe ni mwana wa Mungu. Bwana akupe neema juu yako. Yale yote uliyomwomba Bwana akutende, akupe sawa sawa. Mkono wa Bwana uende pamoja na wewe. Utukufu wa Bwana ukufunike. Neema ya Bwana iwe juu yako. Naita Bwana akupe sawa sawa. Nimeweka mkono wangu Bwana juu ya mtoto wako. Na umesema na tuweka mikono tupate afya. Nami naiachilia kusudi lako Mungu la kumuita na liachilia mtoto. Bwana akupe sawa sawa na jamaa yako. Bwana akutendee. Imani yako ni kubwa. Na iwe kwako. Nami naachilia nguvu na mpendo uzima. Ukamiliki fedha, ukamiliki biashara kubwa, ukawe msaada kwa ndugu wengine wengi katika jina Yesu. Sikia wewe pepo na kiburi eti na kiburi kama chibitu hasira Bwana iwake juu yako. Yes. Riba ba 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 ba. Fire! Katika Yesu. Yes. Kwenye mishipa ya fahamu mnamoingia kwa mamlaka kwa damu ya msalaba tangu sasa. Nafuta agano, nalitangua ile agano kwa mamlaka. Naitangua agano, naitangua agano, natangua agano, natangua agano hili, naitangua, naitangua agano. Visiwe kwako tena, wasikuone tena, na kuvua macho yao kwa damu ya msalaba. Pokea nguvu mpya, ukaone neema, ukafanikiwe, ukafurahie nchi Mungu aliyokupa. Uzima na afya viwe juu yako, usione tabu tena, waliokutesa wasikuone tena, kwa damu ya msalaba. Yes. Na iachilia damu ya msalaba tangu tosi hadi wa mguu, ikutakase, ikutendee, ikufanye kuwa mzima. Mateso na maumivu na magonjwa yote yasiwe kwako tena. Bwana akufanye kustawi, Bwana akufanye kufanikiwa sana kwa mamlaka ya jina lake Yesu Kristo hai. Baba, nakushukuru kwa neema yako, kwa kuwa ni mtumishi wako, ni mtoto wako, ameomba sawa na mapenzi yako Mungu mwema, akayaone kwa utukufu wako. Mikono ya Mungu mwema ikaone neema, ikaone neema kwa mamlaka ya jina Yesu. Tangu sasa mkono wa Bwana kwa juu yako. Bwana akutendee sawa sawa. Bwana akupe, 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 akupe. Bwana, hii ndoa itarejea tena kwa utukufu wako Yesu. Anataka kupona ndoa yake na itenganisha mamlaka, na mtenga naye, mtenga naye. Na piga nao. Yes. Bwana akupe neema kwa neema. Bwana akupe, akutendee, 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 akutendee. Amani nyumbani, amani kwenye familia, amani nyumbani, amani, amani. Yesu, asante kwa kutajiria amani nyumbani. Zaidi kampe uchumi wako mamlaka Yesu. Aifanikishe kazi zako za mikono. Akupe neema, akutendee sawa sawa. Bwana akutokee kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ya hai.
Na iwe kwako mamlaka. Imeandikwa utamuomba naye atatimiliza nadhiri zako. Bwana akupe sawasawa na haja ya moyo wako mamlaka katika jina la Yesu. Bwana akutendee sawasawa mkono wa Bwana juu yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana juu yako kwa damu ya msalaba. Neema ya Bwana na iwe juu yako. Ribo sakata. Mkono wa Bwana juu yako. Bwana akutendee uone mema mamlaka. Pokea nguvu ya kustawi, uone mema afya juu yako na iwe kwako mamlaka. Mkono wa Yesu yako. Neema Bwana leo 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 leo, mateso yote na taabu naondoka juu yao katika jina la Yesu. Mkono wa Bwana uwe juu yako, mkono wa Bwana uwe juu yako, mkono wa Bwana uwe juu yako na iwe kwako. Pokea mamlaka, pokea nguvu mpya na iwe kwako katika jina la Yesu. Bwana akomeshe mateso, arejeshe iliyo haki yako. Pokea mamlaka katika jina la Yesu. Yesu mkombozi. Wewe ni Mungu. Okoa familia Baba. Okoa familia. Ponya Bwana, ponya Bwana. Maisha mtoto wako. Natamani kutumikia kwa wema na kwa uzuri. Yesu, achilia neema kwenye mikono yake. Achilia neema, achilia neema ifuatane kwa utukufu wako Yesu. Bwana, imeandikwa ishara za kila mimi. Yesu ruhusu ishara za neema, akamiliki biashara kubwa, akamiliki afya kwa mamlaka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mkono wa Bwana uwe juu yako. Ribo bobo shakata. Neema Bwana uwe juu yako na iwe kwako. Bwana akupe neema, Bwana akupe neema, Bwana akutokee ukaone neema kwa mamlaka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na iwe kwako, uone neema kwa mamlaka na uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana akutokee, inapenda nuru ya kumcha Bwana na iwe kwako. Bwana akupe neema, Bwana akutokee, Bwana akutendee na iwe kwako kwa mamlaka na uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Rehema za Bwana ziwe nyingi juu yako, rehema za Bwana ziwe nyingi juu yako. Bwana akufanikishe, Bwana akutokee, mkono wa Bwana uwe juu yako. Ribosakata, neema ya Bwana na iwe juu yako, na iwe juu yako, na iwe juu yako. Bwana akupe sasa, Bwana akutokee, neema ya Bwana wewe pigwa tao, pigwa tao, pigwa tao. Kila majeti waliopiga kwa yako wasikuone tena. Roho ya kichawi wewe, pigwa shia wewe, inakuwashia moto kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Kalvari. Fire! Fire! Kwa maana na uwezo nguvu za Roho Mtakatifu na iwe kwako, ukafanikiwe katika mambo yako yote, ukafanikiwe, ukafanikiwe na iwe kwako mwalimu wa Bwana. Kati ya wanawake vijana wengi ukapata heshima na neema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na iwe kwa mamlaka Bwana akufanikishe, Bwana kutokee, Bwana akutunze, mkono wa Bwana uwe juu yako katika jina la Yesu Kristo hai. Na iwe ilikuwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana kutokee, Bwana kutendee, Bwana kutendee kwa mamlaka katika jina la Yesu Kristo hai. Na iwe kwako katika jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yako, pokea kwa mamlaka katika jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yako, pokea kwa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana iwe juu yako, Bwana kutokee, Bwana kutendee, Bwana kutendee, Bwana kutendee, na iwe kwako. Kuna Bwana juu yako, kuna Bwana juu yako, kuna Bwana juu yako. Usilisi mbaya kwa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana na iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana, neema ya Bwana iwe juu yako, na iwe kwako, na iwe kwako mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kuna Bwana iwe juu yako. Na Bwana, wewe ni Mungu utendaye makuu ya ajabu. Jifunue na Bwana, na achilia nguvu ya neema, na achilia nguvu ya neema, na iwe kwako katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu hai, neema Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana na iwe juu yako mamlaka katika jina la Yesu. Neema Bwana iwe juu yako, utukufu wa Bwana ukufunike, uone mema, uone mema, uone mema, Uone mema kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Kalvari. Bwana, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya uwezo wako, asante kwa ajili ya utukufu wako, asante kwa ajili ya ukombozi wako, asante kwa ajili ya neema zako Bwana. Nami nakushukuru utukufu wako Mungu mwema, ninaamini mkono wako, naamini uwezo wako wa ajabu, naamini ukuu wako wa ajabu. Rehema zako Bwana zifuatane na utukufu wako katika jina la Yesu Kristo hai. Yesu, nakushukuru utukufu wako. Asante Mungu kwa utukufu wako hawa. Naomba neema juu yao, watokee sasa, wape neema sasa kwa mamlaka na uweza wa nguvu za Mtakatifu. Bwana kutendee, Bwana akupe sawasawa na iwe kwako. Bwana kutokee, Yesu mkombozi wako aone mema siku zote, aone mema na iwe kwako. Imeandikwa, utamuomba na atakutimilizia ndoto zake. Bwana akutimilizie sawasawa kwa mamlaka ya Yesu. Imeandikwa utamuomba na atakutimilizia ndoto zake, na atakutimilizia sawasawa kwa damu ya msalaba, na iwe kwako. Ukastawi, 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 ukaone mema. Bwana akupe neema. Pokea kwa mamlaka, pokea kwa riba ushakata. Imeandikwa kutimilizia nadhiri na utamuomba atakutimilizia nadhiri yake, na ndio ikawe kwako katika jina la Yesu Kristo. Pokea kwa mkono wa Jehova Yesu. Bwana akupe sawasawa, Bwana akupe sawasawa hitaji lako. Neema Bwana iwe juu yako. Bwana atimilizie yote aliyosema naye kwa ndoto, kwa ufunuo na kwa maombi haya. Bwana kutokeza, Bwana kutokee na iwe kwako, akupe kumiliki sawasawa, akupe mema, uone mema kwa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa mkono wako wenye nguvu. Baba, nimeomba nikiamini neema yako. Yesu aliko tumeweka wote wanakutetea roho kweli. Baba, watu hawa malazi yote, mateso yote yasipatikane juu yao tena. Amen.